Haya ni maombi na maombezi ya kuombea ufahamu. Ufahamu ukifungwa, huwezi kuona fursa yoyote ya kimaisha mbele yako. Ufahamu ukifungwa, huwezi kuona mafanikio katika maisha yako. Ufahamu ukifungwa, hakuna jambo utalifanya utaweza kufanyikiwa. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 33, hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya mpumbavu hudhihirika, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Kuna mambo yako ndani ya wapumbavu, kuna mambo yako ndani ya mwenye ufahamu, kuna mambo yanadhihirika yaliyo ndani ya mwenye ufahamu, na kuna mambo yanadhihirika yaliyo ndani ya mpumbavu. Kwa maana hiyo, kile kilicho ndani yako ndicho unachoishi. Huwezi kuishi kitu ambacho hakipo ndani yako, unakiishi kile kinachotoka ndani yako. Leo tunataka tukaombee ufahamu. Huenda kuna mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia mbele, kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviandaa mbele yako, lakini ufahamu wako umefungwa. Huoni fursa, huoni mpenyo, huoni namna ya kufanya ili uweze kushinda. Leo tuenda kuombea ufahamu. Nataka niombee ufahamu wako, nataka niombe na wewe ili Mungu afungue ufahamu wako, ili Mungu akupe akili, Mungu akupe mawazo mapya, Mungu akupe fursa mpya, Mungu akupe mambo makubwa. Ziko baraka zimekuzunguka hapo. Ufahamu ukifungwa, huwezi kuona baraka. Unaweza ukawa unaishi katikati ya utajiri lakini unaishi maisha ya kimaskini kwa sababu ufahamu umefungwa. Ufahamu ukifungwa, mke mwema anaweza kawa yuko hapo lakini umuoni. Mume mwema anaweza kawa yuko hapo lakini umuoni. Unahangaika kuomba, unahangaika kusugua goti kuomba, kumbe ufahamu umefungwa. Huoni fursa, huoni ushindi. Kwa wakati mwingine kuna namna ya kuweza kushinda kwenye jaribu hilo, unakuta unatumia njia ndefu kwa sababu ufahamu umefungwa. Leo tuenda kumwomba Mungu afungue fahamu zetu kwa jina la Yesu. Upo mtu mwingine unasikia maumivu makali ya kichwa yanajitokeza mara kwa mara. Leo tunaenda kuomba roho ya maumivu ya kichwa, roho ya macho kuuma, roho ya kuwaza, roho ya kuumia. Mawazo yako yanafika mahali, yanafika mwisho, unaanza kuumia mpaka inapelekea magonjwa yanajitokeza ndani ya mwili. Leo vinaenda kuachia katika jina la Yesu. Gusa kichwa chako, naenda kukuombea kwa jina la Yesu. Ungana nami katika maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba ufungue ufahamu wangu. Kila uzito ulio ndani ya ufahamu wangu na ukataa kwa jina la Yesu. Kila kazi ya adui shetani inayofunga ufahamu wangu iniachie kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ninakukataa na kazi zako zote. Achia fahamu zangu, achia fahamu zangu, achia fahamu zangu katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichonikamata, kilichonifunga fahamu zangu leo kiniachie kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila kazi ya giza ndani ya mwili wangu, ndani ya kichwa changu kwa jina la Yesu. Ninakataa kila shauri la giza ndani ya fahamu zangu katika jina la Yesu. Haya, gusa tena kichwa chako. Bwana Yesu, ninaenda kumwombea mtu huyu. Ninaomba Bwana ufungue fahamu zake. Kila roho ya giza ambayo imekamata fahamu, naamuru ikuachie mahali ulipo kwa jina la Yesu. Naamuru ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ya kipepo ambayo inakamata fahamu, inaoleta maumivu ya kichwa, inaoleta uharibifu, inaoleta mawazo ya giza, inaoleta kukata tamaa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe adui shetani ambaye umekamata fahamu za mtu huyu, na kuapisha, achia. Wenda uko mwanafunzi unanisikia, fahamu zako zimekamatwa, kila ukifikiri akili zako zinachoka. Leo nakamata hiyo kazi ya giza na iamuru ikuachie kwa jina la Yesu. Huenda ni watoto wako, huenda ni mume wako, huenda ni mke wako, fahamu zake zimekamatwa, anawaza uharibifu, anawaza mawazo mabaya. Nasema kwa jina la Yesu, hizo roho za giza ambazo zinakamata ufahamu, nazokamata kujitambua, toka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu ajitambue, achia maisha mtu huyu. Kila madhabahu ya kipepo ambayo imekamata fahamu, nasema iachie, inaoleta maumivu ya kichwa, inaoleta macho kuuma, inaoleta kukata tamaa, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu na amuri kuachie, ikuachie mahali ulipo. Achia kichwa hicho, achia kichwa hicho, achia kichwa hicho katika jina la Yesu. Hiyo roho ya giza iachie ndani yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa ya kwamba Bwana atatufungua, Bwana atatuweka huru, Bwana atatufuta machozi. Nami nasema roho ya kukata tamaa, roho ya kuishiwa nguvu, roho ya kukosa ushindi, na ikataa ndani ya maisha yako, na ikataa kwako kwa jina la Yesu. Roho ya giza ikuachie. Mko wengine mmekamatwa na roho za kipepo, roho za uganga na uchawi, zimefunga fahamu, wamefunga kwenye vifungio, wamefunga kwenye vifungashio. Nasema kwa jina la Yesu, kila fahamu zilizofungwa kwenye vifungashio vya aina yote ile, nasema leo ziachiliwe, leo ziwekwe huru. Achiliwa mahali ulipo, achiliwa mahali ulipo. Kama Ni jini, kama ni pepo, kama ni uchawi, umefunga fahamu zako, leo kuachie. Na pasua hizo vibuyu, na pasua hizo nazi, na pasua hizo ishara za kipepo, ziachie kwa jina la Yesu. Toka we pepo uliyekamata fahamu, uliyekamata fahamu, uliyekamata fahamu, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ewe uchawi lipuka, ewe uchawi angamia, ewe uchawi haribiwa. Kila mashauri ya giza, kila mawazo ya kipepo, roho za kiganga na kichawi, vikao vya kipepo vinavyokaa ili kufunga fahamu, ili kufunga fursa, ili kufunga mipenyo, leo nasema kwa jina la Yesu, mipenyo inafunguliwa, fursa zinafunguliwa, roho ya giza inaachia, toka kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo ulipo, na utuma moto huo, moto unapita, huo moto unapita. Endelea kuomba pamoja nami. Kataa, kataa, kataa kila fahamu kufungwa, kataa, kataa, kataa kila fahamu kufungwa. Huenda unaomba kwa niaba ya mtu mwingine, endelea kumtaja jina lake, fungua fahamu zake, fungua fahamu zake huko huko aliko, fungua fahamu zake, fungua fahamu zake, fungua fahamu zake. Huenda adui shetani amekamata mawazo yake, amekamata ufahamu, anawaza ubaya, amekuwa ni mtu wa hasira, amekuwa ni mtu wa mawazo ya kiganga, anawaza kwenda kwa waganga, anawaza kutumikia miungu ya kipepo, anawaza kuharibikiwa. Huenda ni mtu upo, una mtoto wako, ufahamu wake umefungwa, haelewi. Leo mwekee maombi haya, nasema kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya giza inayokamata ufahamu anaposhindwa kupiga hatua, kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu. Ninapiga hizo roho za giza, napiga mashauri ya kipepo, toka kwa jina la Yesu. Achia saa hii, achia kichwa hicho, roho ya maumivu ya kichwa, chomoka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia saa hii na kukataa, toka katika jina la Yesu Kristo. Mishipa kuuma, chomoka, toka kwenye kichwa hicho, toka kwenye kichwa hicho. Kutupiwa wadudu, kutupiwa mapepo, kutupiwa maumivu, kutupiwa ndoto mbaya, ninakemea, toka kwenye fahamu hizo, toka kwenye fahamu hizo, toka kwenye fahamu hizo, chomoka, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto kwenye kichwa hicho, natuma moto kwenye fahamu hizo, nakemea hiyo roho ya giza, chomoka katika jina la Yesu Kristo. Natamka uwe huru, pokea wepesi, pokea uhuru katika jina la Yesu. Natamka ushindi kwako, natabiri muujiza wa kimbingu upokee kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea wepesi. Maumivu ya kichwa nafuta, mateso nafuta, roho ya kukosa amani nafuta, roho ya mawazo mabaya nafuta, roho ya kutaka kujua nafuta, roho ya kupanga mabaya nafuta. Pokea wepesi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza ukaendelea kurudia maombi haya, utaona ushindi mkubwa, ufahamu wako ukifunguliwa na ukipokea wepesi. Na kama kuna jambo lote ambalo lilikuwa linakusumbua, utaona linaachia kwa imani. Naamini uko mmoja na ushuhuda, na mwingine unatamani pengine kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako, unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Kama uko nchi nyingine unahitaji maelezo zaidi jinsi ya kutuma sadaka yako, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Niambie nahitaji kumtolea Mungu sadaka yangu ya kujiambatanisha na maombi, nami nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.